وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث 26 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله له عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Hii ni hadithi ya 26 kwenye kitabu Al-Arba'in An-Nawawiyya cha Al-Imam An-Nawawi, na ndiyo hadithi ya majlisi ya leo. Kama tulivyoisoma, turudie tena, lakini kwa kufasiri kwa ufupi maneno ya hadithi hii. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inasimuliwa kutoka kwa Abu Huraira المعروف عبد الرحمن ibn Sakhr ad-Dawsi, radhi za Allah zimfikie, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo cha mtu ni juu yake kukitolea sadaka. Kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu, na sadaka hii ni kila siku ambayo jua litachomoza naye akaamka salama, basi inatakiwa kila kiungo chake binadamu akitolee sadaka. Kisha alayhi salatu wassalam akataja orodha ya baadhi ya vitu ambavyo vinaingia katika maana ya sadaka aliyoikusudia. Qala ta'dilu baina ithnaini sadaka au sadaqa, kufanya uadilifu kwa kuhukumu baina ya watu wawili ni sadaka. Watuinu rajula fi dabbatihi fatahmilu lahu alaiha au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa. Lakini vile vile katika sadaka ni kumsaidia mtu ukampandisha kwenye kipando chake au ukampandishia mzigo wake kwenye kipando chake, kufanya hivyo pia ni sadaqa. Qala wal kalimatu tayyiba sadaqa, na neno zuri ni sadaka pia. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kwa kila hatua unayoipiga kwenda kuswali pia unaandikiwa sadaka. Watumitu al-adha ani tariqi sadaqa, na kuondoa udhia barabarani pia ni sadaka. Hadithi anaipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao, Allah awarahamu wote wawili. Hadithi hii katika mpangilio wa kitabu hiki al-Arba'in an-Nawawiyya ni hadithi ya 26. Hadithi ya 25 haijaachana mbali na hadithi hii, ambapo vile vile Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi hiyo ya 25 aliwaelekeza baadhi ya masahaba au Waislamu wote kwa ujumla mambo ya kheri ambayo wanaweza kuyafanya ikawa ni sababu ya kuongeza uzito katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Na Bwana Mtume aliwafundisha hayo Kwa kuwa waliomfuata wakaomba kufundishwa walikuwa ni watu ambao uwezo wao wa kifedha si mzuri. Kwa hiyo wakawaona wenzao matajiri wanatumia uwezo wa kifedha kutoa sadaka, kufanya kheri mbalimbali, na wao wakaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, matajiri wenzetu wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini sisi hatuna uwezo wa kufanya wanayofanya, kwa kuwa wao wana uwezo wa pesa na sisi hatuna pesa. Alayhi salatu wassalam akawafundisha baadhi ya mambo ambayo wanaweza kuyafanya wakawafikia wale ambao wanatumia pesa zao kufanya kheri mbalimbali. Kwa hiyo hapa anaendelea alayhi salatu wassalam kufungua mlango wa kheri kwa mapana yake kwa kutaja baadhi ya mambo ambayo Muislamu anaweza kuyafanya na wala hayahitaji uwezo mkubwa au awe mtu maalum mwenye kipato maalum ili aweze kuyafanya. Ni mambo ya kheri ambayo yanaweza kufanywa na kila mmoja miongoni mwetu. Mpokeaji wa hadithi ni Abu Huraira, waqad sabaqat tarjamatuhu, na bila shaka ilishatangulia tarjama, maelezo kuhusiana na Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, kullu sulama minan nasi, kullu udwin minan nasi alayhi sadaqa, ay yajibu alayhi sadaqa. Kullu sulama, kila kiungo. Sulama ni kiungo na linatamkwa kama vile tulivyotamka sulama, bidhammi sin wa takhfifi lam ba'daha mimun maftuha. Sulama kwa sini yenye dhamma, lamu yenye fatha na mim vile vile yenye fatha. Wanasema mufradun jam'uhu sulamayat. Kwa hiyo sulama ni kiungo, wingi wake viungo. Kupitia neno sulama unasema sulamayati kwa mimu yenye fatha. Sulam kwa mim, kwa mim yenye fatha tutamka salamayat. La, sulama sin madhmuma kwa sin yenye dhamma na mim yenye fatha, sulamayati. Waqila, lakini wengine wanasema sulama ni neno ambalo linatumika biljam'i wal mufrad, kwa wingi na kwa umoja unaweza ukatumia neno sulama. Kullu sulama, kila kiungo, minan nasi, kwa watu, yani kila kiungo ulichonacho wewe mwanadamu, alaihi, ni wajib kwa huyo mwenye viungo, sadaqa, kukitolea sadaka kila kiungo. Kullu yaumin tatlu'u fihi shamsu, kila siku ambayo jua linachomoza. Na kama tunavyojua na ilishawahi kuelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyopokea al-Imamu Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala, kwamba kila mwanadamu ana viungo 360. Kila mwanadamu ana viungo mafasil joints 360. Aliyasema haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi inayopokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, wal hadithu akhrajahu Muslim, innahu khuliqa kullu insanin min bani adam ala 60 wa 300 mifsalin au mafsilin, hakika kila mwanadamu katika wana wa Adamu ameumbwa akiwa na viungo 360. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ili kuonyesha kwamba haya ni maneno ya wahi, sidhani kwamba katika hali ya kawaida kuhesabu viungo mpaka upate idadi hii ni shughuli ndogo, lakini Bwana Mtume haya kazungumza katika mlango wa wahi, na hata madaktari hawa ambao wameusomea mwili wa binadamu na wao wameishia hapa hapa, pamoja na kwamba inawezekana pana ikhtilafu katika kuhesabu hivyo viungo, lakini idadi iliyo madhubuti ni hii iliyotajwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila kiungo ulichonacho kati ya viungo 360, kila kimoja kwa kila siku unatakiwa ukitolee Sadaka. Na hii ni kuonyesha ukubwa wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu na uwajib wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizotuneemesha. Viungo 60 au 360 ni vingi. Kwa hiyo kama utatakiwa kila kiungo ukitolee sadaka, maana yake shughuli yake ni nzito. Lakini tukafunguliwa mlango mwingine kwamba sadaka hizi jamani zina mapana. Tusifikirie tu sadaka ya kutoa pesa, kuna kheri nyingi unaweza ukazifanya ukawa tayari umeshatoa sadaka aliyoielekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii tutakwenda mpaka tuimalize, lakini ili tuyaunganishe maneno. Hadithi hii katika riwaya nyingine ambayo imepokea alimamu Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala inasomeka hivi: yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila panapopambazuka ni wajib kwa kila mmoja wenu kukitolea sadaka kila kimoja katika viungo vyake. Akasema fakullu tasbihatin sadaqa, kila subhanallah ni sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, kila alhamdulillah unayoileta ni sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah unayoisema ni sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa, kuamrisha mema ni sadaka na kukataza maovu ni sadaka. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, angalia Allah alivyotufungulia milango ya khairi. Umepewa jukumu kubwa, viungo 360 kila kimoja ukitolee sadaka. Tukapewa orodha ya hizo sadaka, na hizi orodha ni mfano tu, lakini maana yake kila khairi unayoifanya ni sadaka. Lakini mwisho wa siku tukapunguziwa masafa, akasema alayhi salatu wassalam, wayujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Kwa yule ambaye atashindwa kuyafanya yote haya, inamtosha kufanya kitu kimoja tu na atakuwa kila kiungo ameshakitolea sadaka. Kitu gani hicho? Rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, asali rakaa mbili salatu ad-duha. Ukiswali rakaa mbili salatu duha, Bwana Mtume anasema yujzi'u an hadha kullihi, inatosheleza hizi rakaa mbili kwa ibada nyingine zote zilizobaki. Rakaa mbili za salatu duha. Mwisho wa mazungumzo yetu tutakuja kuona au tutakuja kuashiria kwa machache kuhusiana na ibada hii ya salatu duha. Kullu sulama, turudi katika hadithi ya mlango au hadithi ya majlisi ya leo. Kullu sulama, kila kiungo, minan nasi, katika watu, yani kila kiungo mtu alichonacho, alaihi sadaqa, ni wajibu kukitolea sadaka. Kulla yaumin tatlu'u fihi shamsu, kila siku ambayo jua linachomoza. Na jinsi Allah alivyotuumba viungo vyote hivi 360, kila kimoja kina kazi yake na kila kimoja kina umuhimu wake, kiasi ya kwamba ikitokea hiki kimefeli, yani kimoja tu kimefeli, basi inawezekana system nzima ya mwili ikafeli. Hata kile kiungo ambacho kinaonekana kidogo kina kazi, kidogo kina kazi. Kati ya hivyo 360. Ndio maana mmoja katika wanachuoni Sahal ibn Abdullah at-Tustari alayhi rahmatullahi ta'ala anasema fil insani 360 irqa, katika mwili wa mwanadamu kuna viungo 360. Qala 180 sakina, kati ya hivyo 360 180 vimetulia, wa 180 mutaharrika, na 180 vilivyobaki vina move, yani vinatingishika au vinacheza au vinakuwa na haraka. Qala falau taharraka sakinun au sakana mutaharrikun lamana'ahu an-nawm. Hivi 180 ambavyo vimeumbwa lakini vimetulia, lao vitabadilisha utaratibu, kimoja tu baada ya kuwa kinatakiwa kitulie kikaanza kushake Au kile ambacho kinatakiwa kisheki kikaanza kutulia, basi maisha yanabadilika. Alaysa kadhalika? Yani mfano moyo uko ndani, si moyo unapiga? Alaysa kadhalika? Ukitulia hakuna maisha tena. Sawa la? Ukinyamaza hivi, ulimi huku ndani unafanyaje? Unatingishika? Umenyamaza tu hivi, hutamki kitu, ulimi unatulia, si ndio? Sasa itokee umefumba mdomo lakini ulimi unatingishika, kuna uzima hapo eh? Yaani itakuwa system tayari kuna misi hapo, gari inacheza. Kwa hiyo vile vya kucheza vicheze, ndio kuna usalama. Yani vile vya kutingishika vitingishike, na vile vya kutulia vitulie. Tofauti na hivyo maisha yanabadilika. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kweli ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ametuumba katika namna bora ya ajabu ya kushangaza ambayo inahitajia mazingatio. Mwisho akakamilisha kwa kusema nasalullah ta'ala an yarzuqana shukra ma an'ama bihi alaina, tunamuomba Allah subhana aturuzuku shukurani ya kuweza kumshukuru juu ya neema mbalimbali alizotuneemesha. Mwanadamu jinsi alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Yani hivi viungo 360 jinsi Allah alivyovipangilia ni mpangilio wa ajabu sana. Na hii ni maana ya hii aya, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile bora. Mwanadamu kuanzia utosi mpaka unyayo, jinsi alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ameumbwa katika umbile bora. Sura zetu zinatofautiana, lakini madamu wewe ni mwanadamu tayari umbile zako ni bora, hata kama watu watakuita mbaya, lakini madamu ni binadamu, Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hebu pata muda wakati mwingine wewe unajitathmini, wa fi anfusikum afala tubsirun, jitathmini kwamba hivi nilivyo, alafu angalie viumbe wengine, wanyama, ndege na mfano wake. Kuna mmoja anamwambia mwenzake, mshukuru Allah akakuumba mwanadamu, ungekuwa bata ulishachinjwa idi za zamani. Allah akakuumba mwanadamu, mshukuru, wengekuwa mbuzi angekuwa ushaliwa supu wewe. Lakini usende huko kwenye kuliwa supu na kubanikwa, waangalie tu viumbe wengine, alafu jiangalie wewe mwanadamu ambaye Allah amekuumba, faja'alaka khalifa ala al-ardh, akakufanya kuwa ndio kiongozi juu ya mgongo wa ardhi. Angalia hapa kwenye kichwa tu, hapa panatosha hapa. Hapa kwenye kichwa tu. Masha Allah. Kama kichwa kikubwa, angalia basi hata uso tu. Yani hapa hapawezi kutokea binadamu akaeka comment kwenye uumbaji wa Allah kwamba hizi nywele hapa sio mahala pazuri kichwani, zilitakiwa zikae mgongoni. Sawa sawa. Alafu hapa kichwani hapa pakae kitu kingine. Palishatokea huyo mwanadamu. Bali hata wanaotengeneza midoli wanafuata system hii ya Allah. Huwezi kuona mdoli umetengenezwa kichwa kiko kwenye mguu na mguu uko kwenye, watu hawezi kuelewa huo mdoli. Kwa hiyo hata wale wanaotengeneza vitu vinavyofanana na binadamu na wao wanatumia utaratibu huu. Angalia Allah kamuumbaje mwanadamu hivi, mikono imekaa kulia na kushoto, sijui pua imekaa hivi, mdomo hivi, wakitengeneza vikatuni vyao navyo vinakaa hivyo hivyo. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kuna watu hupenda kusema maneno ambayo yanaonekana yanachekesha, lakini ni maneno kweli ya kuzingatiwa. Wanasema jinsi Allah alivyomuumba mwanadamu ni uumbaji wa ajabu sana, ambao kila mwanadamu akifikiria anatakiwa aendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwenye paji la uso kuna macho, kuna pua, kuna mdomo. Macho, pua, mdomo, pamoja na vingine vilivyopo. Tutaje hivi vitatu Macho, pua, mdomo. Jinsi Allah alivyoviweka Just imagine hivi vitu vingekuwa viko kwenye utaratibu huu, vigawanye gawanye tu, utafuta pa kuviweka, eh? Lakini imagine kwamba haviko hivi, wewe mwanadamu ungekuwa kitu cha aina gani? Leo mtu akizaliwa, badala ya kuwa awe na macho mawili ana moja, watu wanamuona kituko kwamba kaharibika sura huyu, ana jicho na hilo jicho moja liko hapo hapo mahala pake husika. Sasa hebu tengeneza picha ya kutawanya hivi vitu, labda macho yako hapa, pua tuseme huku nyuma, macho, pua, mdomo. Yaani hivi sasa wakati mnasikiliza darsa mngekaa hivi hivi, sawa sawa. Lakini ukifika wakati wa kuuliza maswali, ilibidi utazame huku ili nikuone mdomo wako wakati waniuliza. Mamdomo si uko huku? Au na mimi mzungumzaji hapa sidhani kama ningekuwa na watazama hivi. Mimi ningekuwa natazama zangu kibla huku. Mimi nimewachia mdomo nazungumza, mwanisikiliza. Unapotaka kula ndo shughuli nyingine. Maana kwenye kula vyote hivi pia vinafanya kazi fi nafsi alwaqt at the same time. Utachukua chakula, macho yatatazama, yapeleke taarifa kwamba hakina uchafu. Safi hicho chakula, eh? Na kama itakuwa kina uchafu moja kwa moja hivi vingine vitastopishwa kufanya kazi. Utakuja mkono utoe kwanza ule uchafu. Ukisogeza hapa kama kimechacha, pua inasema hapana, hicho usitumbukize. Pua inafanya kazi yake hapo hapo, eh? Kwa hiyo unarudisha. Inawezekana una mafua, pua ikapoteza ushirikiano. Unapotia tu mdomoni, ulimi unakwambia hapana, hii mzee sio. Unasikia, lakini ni vitu ni kama vile vinatokea automatic, eh? Unachukua unakula, unachukua unakula, unachukua unakula. Kumbe kuna vitu vingi vinafanyika katika huo muda mdogo. Sasa viungo vyote hivi ni neema tumeneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jinsi Allah alivyovipangilia pia ni neema nyingine, kiasi ya kwamba ukitoa kimoja ukipeleka mahala pengine, huyu binadamu anaonekana kaharibika. Yani kafanye tu hiyo surgery yako, toa kidole gumba weka kwenye hiki, maamuzi tuna wewe utengeneze muonekano tofauti kidogo, hiki weka hapa na kikubwa weka huku. Unaweza ukawekwa museum kwa binadamu wa ajabu hajawahi tokea. Kidole cha kwanza kimekuwa cha mwisho na cha mwisho kimekuwa cha kwanza. Au itokee kimoja kimekatwa, umebaki na vidole vinne. Inawezekana ikawa ndio jina lako, nani, jamaa fulani, yupi, vidole vinne. Maana kuna mmoja anaitwa vidole sita, ana vidole, kuna kimoja kimechipuka hapa. Madamu tu inaonekana tofauti na wengine, basi imekuwa ni kituko, na hicho kidole cha ziada kimempatia jina, anaitwa vidole sita. Wanasema mmoja katika mawaziri wa mfalme fulani wa zama hizo alikuwa ni mtu wa kheri ambaye anaamini qadari, na ulikuwa ulimi wake haukauki kumshukuru Allah. Aliwahi kupatwa na mtihani mfalme wake. Mfalme wake alikuwa ana matatizo, ana maradhi. Maradhi yenyewe anaumwa na kidole, mfalme anaumwa na kidole. Matabibu wamejaribu kumtibu, fanya hivi fanya vile, ikaonekana mwisho wa siku ili maradhi yasisambae, kidole lazima kikatwe cha mfalme, ndio usalama wake. Mfalme akakatwa kidole. Waziri huyu kaingia mcha Mungu, mfalme anamwambia angalia bana, kata kidole maskini. Alitaraji kuambiwa pana, mheshimiwa, pole, ndo changamoto za maisha, mambo ya maradhi, utapona. Yule bwana akamwambia kheri insha Allah, kheri insha Allah. Mfalme akakasirika, kheri, kheri gani? Mimi nina vidole vinne, wewe unasema kheri? Hii itakuwa dharau. Chukua waziri, weka ndani. Waziri akawekwa ndani kwa mdomo wake, na alichokizungumza ni cha sawa, sababu kila kitu kina kheri zake. Hata kama wewe utaona ni mapungufu, lakini kuna kheri ndani yake. Ndio maana wanatuambia wasomi, kheri hainasibishwi kwa Allah, yani shari, afwan, shari hainasibishwi kwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu linapokutokea jambo ambalo ni mpango wa Allah kwako ukaliona shari, huenda ndani ya hiyo shari kuna kheri. Na ndivyo ilivyo shari ya mtu Huenda ikawa ni kheri ya mwingine, bali huenda kile unachokiona shari kwako pia kikawa ni kheri. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Jamani, maradhi tunaona shari, lakini unapovumilia ukawa na subra inakuwa ni kheri. Kufiwa tunaona ni shari, unapokuwa na subra inakuwa ni kheri, wa hakadha. Kwa hiyo yule waziri akamwambia mfalme, iwe kheri inshallah. Mfalme akakasirika, maneno ya dharau haya, weka ndani. Basi zimepita siku, mfalme kidonda kile kimepona, japokuwa hana kidole, ana vinne sasa. Alikuwa anapenda mno kuwinda, na alikuwa akienda kuwinda anaenda na yule waziri wake ambaye amemtia ndani, lakini mpaka anapona alikuwa bado ana hasira. Akasema safari hii naenda kuwinda na siendi na yule waziri. Katoka na jeshi lake, watu wanamsindikiza. Kwa bahati akaingia kwenye himaya ya watu wengine, wote wakakamatwa. Wale watu walikuwa na mila tofauti, itikadi tofauti. Tena walimkamata mfalme na watu wake siku ambayo wana ibada maalum, wanataka wamchinjie huyo anayemwabudu binadamu. Kwa hiyo walivyomkamata mfalme na watu wake, wakasema masharti pia kumchinjia Mungu wetu tunapowakamata watu kama hivi ni kumchinja yule bora wao, na bora wao ni mfalme wao. Mfalme wenu nani? Fulani. Akachukuliwa mfalme, anaenda kuchinjwa, kazidiwa nguvu, kaingia kwenye himaya ya watu wengine. Wamemkamata, kabla hawajamchinja kama kawaida, wakaanza kumkagua kwamba huyu Mungu wetu hataki kuchinjiwa kitu ambacho kina mapungufu. Kwa hiyo wanakagua vidole vyake viko sawa, masikio haya yako sawa, nini na nini. Wakati wanakagua wakaona mkono mmoja ana vidole vinne, kusema huyu hafai, Mungu ataikataa sadaka, huyo Mungu wao. Tumfanyaje huyu? Tumwache tu, maana hafai tena kuwa sadaka. Akaachwa akaondoka. Mfalme akarudi kwenye mamlaka yake, moyo wa mdunda hivi ti ti, ahema, punzi ziko juu. Akamwita yule waziri wake amsimulie, maana alikuwa mtu wake wa karibu, Alishamtia ndani, lakini ilivyomtokea hili tukio akaona hapana, hii sio ya kulala nayo. Maana kuna watu hawezi kulala na habari, Wanaitwa ambia, ukimpa habari hawezi kulala nayo. Wanasema kuna mmoja alipewa siri, akaambiwa aitunze siri, lakini kwa kuwa alikuwa hawezi kuitunza siri, akaona hii siwezi kulala nayo. Akaenda zake nje ya nyumba, akachimba shimo, ile siri yake akaitia shimoni pale, kwamba leo kuna 1 2 3, ili mradi aiseme tu, haijalishi kaisema wapi, akaisemea kwenye shimo. Kwa hiyo mfalme akamuita yule waziri, ebana, leo kilichotokea hatari. Akamuelezea, nimekwenda kuwindwa, nimekamatwa, karibu nichinjwe. Sema tu walivyoona nina vidole vinne huu mkono, wakaniacha. Waziri akamwambia, si unaona kwamba nilivyokuambia siku zile kuwa kheri insha Allah, umeona kheri yake? Ina maana ungekuwa na vidole vitano usingetoka salama, lakini kwa kuwa una vinne kweli imekuwa kheri. Alafu pia kheri nyingine mimi umenitia ndani, maana yake mimi natembea na wewe, mimi waziri wako umenitia ndani, kama nisingekuwa ndani tungekuwa pamoja, na ina maana chini ya wewe mfalme ni mimi waziri. Sasa kama wewe ingekuwa huna sifa, anayefuata ndo mwenye sifa, ndo mimi sasa. Sasa mimi kuwa ndani pia imekuwa salama, kheri inshallah. Tuko kwenye viungo. Maana ya hiki kisa ni kwamba viungo hivi 360 ni neema Allah ametuneemesha, lakini hata vikipungua bado pamoja na upungufu utabaki na vingi madamu ungali hai. Kwa hiyo bado unaogelea katika bahari ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mmoja katika wema aliyotangulia aliwahi kupata mtihani, amekwenda ugenini, ikatokea mwanawe akaangukiwa na sakafu akafa, na yeye sijui akapata ajali gani, ikabidi akatwe mguu. Watu wamekuja wanampa pole, bana pole, jana mwanao kafa na wewe una matatizo, leo unakatwa mguu. Anasema pole ya nini jamani, mimi namshukuru Allah, alhamdulillah. Wakasema una hali gani ya kumshukuru Allah matatizo haya ulionayo? Akasema naam, mimi nina watoto 7, Allah akachukua mmoja tu kaniachia 6, kwa nini nisimshukuru? Lakini hivi viungo ninavyo vinne, viungo vikuu, maana miguu miwili na mikono miwili. Allah akachukua mguu mmoja tu kaniachia mwingine na mikono miwili, nina vitatu. Kwa nini nisimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Maneno haya yawe faraja hata kwa wale ambao Allah kawatahini. Inawezekana wewe ni kipofu ukaona hakuna mtu mwenye bahati mbaya kama wewe, lakini siwasikia.
Kuna mwenzako haoni, hasikii. Na kama wewe huoni husikii, kuna neema nyingine unayo, inawezekana miguu mizima waweza kutembea hata na hiyo fimbo. Kuna mwingine anaona anasikia, lakini hana miguu, anatamani hiyo miguu yako. Na ndio maana mtu hatambui ukubwa wa neema mpaka hiyo neema imuondokee. Ndio maana wanasema wasemaji, asihhatu tajun ala ruusi lasiha la yarahu illa almardha, afya ni taji ambalo lipo juu ya vichwa vya wazima, lakini anayeliona taji hilo ni wagonjwa tu. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatufunza baadhi ya mambo ya kuendelea kuzilinda neema tulizonazo. Ni kutekeleza wajibu tulioelekezwa, lakini unapotekeleza wajibu huu inakuwa ni sababu ya kuzilinda hizo neema. Shukrani hii tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unapokuwa mwingi wa shukrani inakuwa ni sababu ya kile ulichopewa vile vile kuendelea kupata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum. Mmoja katika wema aliyotangulia inapokelewa katika habari kwamba amewahi kusema, man adhumat alayhi ni'amullah kathurat alayhi hawaijun nas, yoyote ambaye neema za Allah kwake zitakithiri, basi mahitajio ya watu pia yatakuwa mengi kwake. Kadiri ya neema uliopewa na Allah inavyopanuka, ndiyo mahitajio ya wengine kwenye hiyo neema yanavyopanuka pia. Ndivyo ama sivyo? Neema yote uliopewa, yani kama una neema ya ilmu, wanaohitajia ilmu ndio wanakuwa wengi. Yani mwenye ilmu kubwa na yule ambaye ilmu yake ni ndogo, bila shaka anaendewa sana ni huyu mwenye ilmu kubwa. Ukiwa na pesa, nafsu shay, watu watakuja kukuomba lazima tu. Kama huna tukufuate wa nini, na sisi tutaka hela. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, siri nini? Wanasema siri wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ili neema iendelee kudumu. Basi wale ambao Allah amewaleta kwako kwa ajili ya wewe kutatua haja zao, madamu ziko kwenye uwezo wako zitatue, itakuwa ni sababu ya hiyo neema kuendelea kudumu, sababu hiyo ni sehemu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hizo neema. Kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo ambacho mtu anacho ni wajibu kukitolea sadaka. Tena sadaka hii ni kullu yaumin tatlu'u fihi shamsu, ni kila siku ambayo jua linachomoza, kila siku mpya sadaka hizi zinatakiwa ziwe zinaendelea kutolewa. Kisha Bwana Mtume akataja mifano ya baadhi ya sadaka ambazo mtu anaweza akatoa, lakini kama tulivyoeleza haya aliyoyataja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni sehemu ya mifano. Ndio maana riwaya nyingine ambayo tumeisoma na tutakuja kuipitia mwisho imetaja vitu vingine tofauti na hivi vilivyopo hapa, kuonyesha kwamba kila kheri ambayo unaifanya Muislam basi inakuwa ni sadaqa, na hapo unahesabika kwamba tayari umeshavitolea viungo vyako au sehemu katika viungo vyako sadaqa. Qala ta'dilu baina ithnaini sadaqa. La kwanza kuhukumu kwa uadilifu baina ya watu wawili unahesabika kuwa umetoa sadaqa. Ta'dilu qalu maanahu tafsilu, kuhukumu baina ya wawili, ima kwa kufanya suluhu au kwa kutoa hukumu kama una nafasi ya hukumu. Madamu suluhu hiyo inifuata haki na hukumu hiyo inifuata haki, basi hii kwako inahesabika kuwa ni sadaqa. Masha Allah. Katika mambo ya kheri ni pamoja na kuwasuluhisha wale waliokosana. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Lakini vile vile hapa tunapata bishara hata kwa wale ambao kazi yao ni kuwahukumu watu, wakiwahukumu kwa uadilifu na kwa haki, kwao inakuwa ni kheri hiyo wameitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume kayasema haya iwe ni mlango wa kheri ambao anawahimiza watu wawe na pupa katika kuufanyia kazi mlango huo wa kheri. Bimaana suluhu ni katika mambo ya kheri, na Muislamu akipata nafasi ya kushiriki kwenye vikao vya suluhu Basi aitumie fursa hiyo madamu nafasi anayo. Lakini vile vile mtu akiwa na nafasi ya kuhukumu bishar'i llahi wa bikitabillah, ahukumu kwa uadilifu, kwake itakuwa ni kheri aliyoitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ta'dilu baina ithnaini sadaqa, kuhukumu kwa suluhu au kwa kutoa hukumu baina ya watu wawili waliokosana, waliozozana, waliohasimiana, hii ni tayari sadaqa umewekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi tahmiluhu 'alayha, na kumsaidia mtu katika kipandwa chake au mnyama wake. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu lahu 'alayha, kumsaidia mtu katika kipandwa chake, fatahmiluhu au fatahmilu lahu alaiha, ukambeba yeye mwenyewe kumpandisha kwenye kipandwa chake. Inawezekana ni mtu mzima hajiwezi, hata kuingia kwenye basi au ana gari yake, ukamsaidia mpaka akakaa kwenye hicho kipandwa, hii tayari ni sadaka. Au labda ni mtoto mdogo ukamuinua ukamweka kwenye gari, hii tayari ni sadaka. Au yoyote ambaye anahitajio hilo, na wewe unapomsaidia basi kusudia kheri ili uandikiwe sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa, au ukambebea mzigo wake ukamwekea kwenye kipando, hii nayo pia ni sadaqa. Haya mambo mpaka hapa aliyoyataja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yako wazi kwamba ni kheri ambayo Muislamu anaifanya na athari ya kheri hiyo inamfikia mwingine tofauti na yeye. Kusuluhisha baina ya watu wawili, utatumia muda wako, maarifa yako, fikra zako, ujuzi wako ulionao, lakini lengo hawa wawili wasiokuwa wewe waishi maisha salama. Bimaana umejitolea muda wako na kila ambacho unaweza kukitumia ili wengine waweze kuishi maisha ya burudani. Hii ni sadaka kubwa sana. Sababu tuliwahi kueleza kwenye majlisi iliyopita kupitia maneno ya wanachuoni kwamba sadaka isiyokuwa ya mali imegawanyika sehemu mbili. Kuna ile sadaka ambayo athari yake inafika kwa mwingine na kuna sadaka ambayo athari yake inaishia kwako tu, na ile ambayo manufaa yake yanafika kwa mwingine ni bora zaidi kuliko ile ambayo inaishia kwako. Kwa hiyo haya matatu ya kwanza aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mambo ya kheri ambayo Muislamu unaweza kuyafanya na faida yake yanawafikia wengine. Kwa hiyo thawabu zake bila shaka ni kubwa. Kusuluhisha baina ya wawili waliokosana, kumsaidia mtu ukampandisha kwenye kipando chake au ukamsaidia mzigo wake kuweka kwenye kipando chake, haya ni mambo ya sadaka. Jinsi yalivyotajwa hivi, Bwana Mtume kuna vitu alikuwa anavieleza kwa mujibu wa mazingira ili watu waweze kumuelewa kwa urahisi zaidi. Lakini hii haina maana ili iwe sadaka ni umsaidie mtu kumpandishia mzigo wake kwenye gari. Haishii hapo tu. Inawezekana ikawa ni kumsaidia mzigo wake kuubeba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sadaka. Inawezekana ni mtu mzima, hitajio lake si kupandishwa kwenye gari, hitajio lake ni kuvushwa barabara, ukamtoa upande mmoja ukampeleka upande mwingine, hii kwako tayari ni sadaka, wa hakadha. Kwa hiyo haya Bwana Mtume kayataja kama mfano, kama tulivyoeleza hapo awali, na haina maana kwamba yataendelea kubaki katika picha hiyo hiyo ili yawe sadaka. Hapana, kinachokusudiwa ni msaada ambao unaweza kuutoa ukamsaidia mwingine anayehitajia huo msaada. Unapofanya hivyo, madamu ni msaada wa kheri, tayari hiyo ni sadaka na ni kheri unaandikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wal kalimatu tayyiba sadaqa, na maneno mazuri ni sadaka. Alkalimatu tayyiba, maneno mazuri tunaweza kuyagawa sehemu mbili: maneno mazuri fi haqi llahi au maneno mazuri fi haqi nnas. Kuna maneno mazuri ambayo yanahusiana na haki ya Allah, maneno mazuri ambayo yanahusiana na haki za wenzako unaoishi nao.
Kwa mfano, maneno mazuri yanayohusiana na haki za Allah ni kama yale yaliyotajwa kwenye hadithi nyingine aliyopokea Alimamu Muslim, kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Haya ni maneno mazuri, ni sadaqa. Unasema ta'atan lillah, husemi subhanallah labda ili thawabu zimfikie mwingine, ili iwe ndio msaada umetoa kumpa mwingine. Hapana, hii ni bainaka wa baina Allah, ni kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno mazuri. Na kuna maneno mazuri baina yako na wale ambao wanakuzunguka, ambayo haya yanabebwa na jina la husnul khuluq, tabia njema. Tabia njema, mazungumzo mazuri unayozungumza na wale ambao wanakuzunguka, kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alkalimatu tayyiba, maneno mazuri ni kila neno linalopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa ni neno zuri. Kuanzia kuisoma Qur'an ni maneno ya Allah, na Allah anapenda Qur'an isomwe, basi itakuwa hilo ni neno zuri na utaandikiwa kuwa ni sadaqa. Lakini vile vile katika maneno mazuri ni pamoja na kuwafundisha watu dini yao, ni pamoja na kuwafundisha watu kitabu cha Allah, ni pamoja na kuwalingania watu katika kufanya ya kheri na kuyaepuka yote yaliyokuwa ya shari. Alkalimatu tayyiba vile vile inaingia katika muamala baina yako na mwandani wako, baina yako na mke wako, au kama ni mwanamke baina yake na mume wake. Maneno mazuri pia unayoyasema kumwambia mkeo, nayo pia ni sadaka ya kumfariji, ya kumliwaza, ya kumtia moyo, ni sadaka. Na wanasema maneno mazuri yanajenga. Kuna watu wamekata tamaa kwa maneno tu walioyasikia, na kuna watu wameweza kufikia kwenye ndoto zao kwa maneno tu walioambiwa. Kwa hiyo kama unacho cha kusema na unayo fursa ya kusema, sema maneno mazuri. Na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ni wangapi wameumia na wengine wamepoteza maisha kwa maneno ya kuambiwa. Imekuwaje? Nimeambiwa. Na wangapi wamefanikiwa pia kwa maneno ya kuambiwa. Ulifikaje? Niliambiwa hivi na hivi na mimi nikafanya. Kwa hiyo sisi tunawaambia wengine tuwaambie maneno ambayo yana kheri nasi. Wallahi maneno yanajenga. Maneno yanajenga. Niwape mfano. Al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, ambaye ameandika sahihi yake Sahihu al-Bukhari ndani ya miaka 16. Ikawa ndio kitabu mama kwenye hadithi baada al-Quran, asahu al-kutub baada al-Quran ni Sahihu al-Bukhari. Hivi mnajua katika yaliyomuhamasisha Al-Imam al-Bukhari kuandika hiki kitabu ni pamoja na maneno mazuri ya mwalimu wake. Wanasema kuna sababu takriban tatu zilizomfanya Al-Imam al-Bukhari aazimie kuandika hiyo inayoitwa Sahihu al-Bukhari. Moja kati ya hizo sababu tatu ni maneno ya mwalimu wake Ishaq ibn Rahawayh alayhi rahmatullahi ta'ala. Aliwaambia, naona wanafunzi wangu mashallah ni hodari nyinyi sana. Ni nani ambaye miongoni mwenu anaweza akachukua jukumu kuandika hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Naamini hilo mnaliweza, naomba tu yule ambaye yuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo. Al-Imam al-Bukhari akaona kama shekhe anatuamini, ngoja mimi nilivalie njuga. Kweli akalivalia njuga na mwisho wa siku akafanikiwa. Kuna walimu madarasani ni sababu ya watoto kufaulu, wengine ni sababu ya watoto kufeli. Inawezekana mtoto akajitahidi kaleta kama ni testi, mwalimu anaiangalia alafu anamwangalia mtoto, ah, naona umepambana lakini wewe na kufaulu sidhani itokee tu, hufanani kabisa na kufaulu. Huyu mwanafunzi jamani, hebu niambieni itakuwaje? Kila akiafikiria haya maneno ya mwalimu yatakuwa yanamgonga na yanamrudisha nyuma, na inawezekana akabadilisha maamuzi. Kuna watu wamehama shule kwa sababu ya midomo ya walimu, na kuna wengine wamehamia shule pia kwa sababu ya midomo ya walimu. Kwa hiyo ukipata fursa ya kusema, sema maneno Mazuri. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Kwa hiyo kinaingia kila kizuri, yakiwemo haya ambayo dhahiri yake ni ibada, lakini pia mazuri ya kuielekeza jamii, mazuri ya kuifundisha jamii, na kila zuri katika maneno linaingia katika hii bishara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri utakayoyasema ewe Muislam, la shaka unaandikiwa sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele hiki ni himizo kwa Waislamu kuyachambua yale ambayo wanataka kuyazungumza na kuyasema kabla ya kuyasema, lakini vile vile ni himizo kwamba kile wanachokisema kiwe ni sababu ya wao kuvuna kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kusema jamani, wala sio shughuli, kusema wala sio shughuli. Kwa hiyo unapopata fursa ya kusema, ya kunong'ona, ya kutamka, basi tamka ya khairi, nong'ona ya khairi, sema ya khairi. Thumma qala alayhi salatu wassalam, wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unayoipiga kuelekea msikitini ni sadaka. Katika baadhi ya hadithi, kila hatua unayokwenda msikitini ni sababu ya kuinuliwa daraja na kufutiwa madhambi. Hapa Bwana Mtume akazungumza kwa ujumla, wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, kila hatua unayopiga kuelekea msikitini ni sadaka. Na inapendeza zaidi wakati unaelekea msikitini uwe umetawadha pale unapoanzia safari, kama unatoka nyumbani kuelekea msikitini, ili malipo yawe maradufu zaidi, utoke nyumbani ukiwa umetawadha. Hata kama hujatawadha utakwenda kutawadhia msikitini, kheri zipo, lakini zinakuwa nzito zaidi pale ambapo utatoka ukiwa tayari una udhu wako. Bani Salima au Banu Salama katika mji wa Madina walitaka kuhamisha makazi yao waweke karibu na msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akapata hizo habari, akawaita hawa mabwana akawaambia, nimepata habari kwamba mnataka kuhamia karibu na msikiti. Akasema, naam ya Rasulullah, tunataka tuwe karibu na msikiti. Khairi. Bwana Mtume akawaambia, diyarakum tuktab atharukum, bakini huko huko mliko. Hizi alama mnazoziacha kwa ajili ya kuja msikitini, kwa maana hatua mnazozipiga kwa ajili ya kuja msikitini, sehemu ya khairi, mnaandikiwa, na kila zinapokuwa nyingi, ina maana khairi ndio inakuwa kubwa zaidi. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Bwana Mtume inawezekana alikuwa na malengo mingi katika hili. Hii isieleweke kwamba labda wale wanaoishi karibu na misikiti wataipoteza fursa hii. Kwao inatosha kuwa ni fursa kudumu na swala za jamaa, ile nenda rudi nenda rudi nenda rudi, kwao tayari hii inakuwa ni nini? Ni fursa, na ndilo kusudio kubwa. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, katika yale yaliyokusudiwa ni pamoja na mtu kujihimiza kwenda kuswali msikitini jamaa, ni pamoja na mtu kujihimiza kwenda kuswali msikitini jamaa, kwa kuwa anaelezwa katika thawabu unazozipata zinaanzia kwenye kutembea kwako, tofauti na unaposwali ndani ya nyumba yako mathalan, ijapokuwa ni kinyume na utaratibu, lakini hizo hatua pia hautazipata. Lakini unapokwenda msikitini una hatua za kwenda, una hatua za kurudi, tayari unakuwa umetengeneza thawabu na ujira hata kabla ya kuingia kwenye swala yenyewe. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa. Hii isieleweke kwamba haifai kwenda msikitini ukiwa juu ya kipando. Ikiwa ulipo ni karibu na msikiti, au la zaidi utembee. Lakini kama ulipo ni mbali ya msikiti, usijitie kwenye kizaazaa kwamba swala ya alfajiri wewe watoka huko unakotoka watembea kilomita nzima, inawezekana njia pia sio salama, na Allah akakujalia kipando. Ukiulizwa wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, utakuja kupigwa roba na vibaka. Kwa hiyo kama kuna mazingira salama unaweza kutumia kipando, tumia. Lakini kama utakuwa karibu panafikika kwa miguu na mazingira ni salama, bora zaidi utembee kwa miguu, bora zaidi utembee kwa miguu. Lakini kama kutakuwa kuna kipande, Hali yako hairuhusu, mazingira hayaruhusu kutembea kwa miguu, basi tumia kipando, na tunataraji fadhila nazo zitakuwa pale pale. Bali kuna mmoja alieleza fatwa ya vichekesho kidogo, akasema na inawezekana kwenye gari pia fadhila zikawa nyingi, maana gari si ina tairi nne sawa sawa na binadamu ana miguu miwili. Kwa hiyo hatua moja ya binadamu hii, yani gari ikimuvu ni kama vile hatua nne, maana zina move tairi zote nne. Lakini hadha alkalam la yasihu, kwa sababu hata wanyama kina punda, farasi nao pia wana miguu minne na walikuwepo wakati huo, lakini maelekezo yakawa ni haya. Haya Bwana Mtume kayasema kwa sababu wengi walikuwa wanaishi labda karibu na msikiti, hawakuwa maeneo ya mbali, lakini wale waliokuwa maeneo ya mbali walikuwa wanakuja misikitini kupitia vipando vyao. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unayoipiga kwenda kuswali basi inakuwa ni sadaka. Jambo la mwisho katika riwaya hii akasema alayhi salatu wassalam, watumitu al-adha ani tariqi sadaqa, na kuondoa kero njiani, njia ambayo watu wanapita, kufanya hivyo pia ni sadaqa. Bali kwenye hadithi nyingine alayhi salatu wassalam amehisabu hili la kuondoa kero barabarani, kuondoa udhia barabarani kuwa ni tawi kubwa katika matawi ya imani. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha ani at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-iman. Katika hayo matawi 70 na kitu au katika riwaya 60 na kitu, la juu zaidi ni la ilaha illa Allah, la chini ni kuondoa udhia barabarani, lakini yote yanaingia katika iman. Bwana Mtume amebashiri laana kwa wale ambao wanakwenda kinyume na huu utaratibu. Yaani utaratibu ni kwamba uondoe kero, lakini kuna wale ambao wanaweka kero barabarani, hawa wamelaaniwa. Kuna mtu anaamua kwa maksudi kwamba hii ni maskani ya watu, watu wenyewe wanakutana hapa wanakunywa kahawa, yeye anavizia usiku, anaacha mzigo pale, ili watu wakija asubuhi, jamani, nani nani nani, hii nani nani ni sababu ya wewe kulaaniwa. Qala alayhi salatu wasalam, ittaqul la'inaini, yaogopeni mambo mawili ambayo ni sababu ya watu kulaaniwa. Wakauliza, waman la'inani ya Rasulullah, ni mambo mawili yapi hayo ambayo ni sababu ya watu kulaaniwa? Moja katika hayo mawili akasema, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, ni yule ambaye anajisaidia kwenye njia ya watu, kujisaidia chini ya kivuli, watu wanatumia hicho kivuli, na kujisaidia njiani ni sababu ya kulaaniwa, kwa sababu kilichoelezwa na sheria ni imatatul adha, kuondoa udhia ani tariq. Tunaposema imatatul adha, kinachoeleweka kwa haraka haraka ni kuondoa takataka ambazo zinakera, miba, mawe na mfano wake. Lakini vile vile katika imatatul adha ani tariq ni pamoja na kuondoa mambo ya munkarat ambayo yapo njiani watu wanamopita kwa kadiri inavyowezekana. Watu wanamopita panatakiwa pawe na mambo ya kheri, pasiwe na mambo ya shari ya kuwa kera watu. Ndio maana hata ukiangalia, yani misikiti mingi ikijengwa inajengwa kando na barabara. Kwa nini? Sababu ndio kheri ambazo zinatakiwa ziwepo barabarani. Watu wakipita wanaona mambo ya kheri ambayo yanawakumbusha Mungu wao, yanawakumbusha dini yao. Kwa hiyo katika adha ni pamoja na kuondoa munkarati mbalimbali, wachilia mbali hivi vitu vidogo vidogo, mbigili na mfano wake, ni pamoja na kuondoa mambo ya maasiya kwa yule mwenye uwezo ambayo yanafanyika mabarabarani katika kila mji. Yani katika kila mji takriban kuna sehemu zinajulikana maalum kwamba hizi ni sehemu za watu ambao wanafanya biashara isiyofaa kisheria kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pia ni sehemu katika adha. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana mamlaka na anaweza kuondoa hiyo adha, akifanya hivyo atakuwa amelipata tawi katika matawi ya iman.
Na atakuwa vile vile ametoa sadaqa. Watumitu al-adha ani tariqi sadaqa, na kuondoa udhia barabarani vile vile ni sadaqa. Hii ni riwaya ambayo anaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Kwenye riwaya ya Imamu Muslim kuna baadhi ya nyongeza, hususan masala yanayohusiana na salatu duha. Tumeisoma riwaya hiyo, lakini si vibaya tukairudia. Anasema alayhi salatu wassalam, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, patapambazuka na inakuwa kila kiungo mtu anatakiwa akitolee sadaka. Akasema fa kullu tasbihatin sadaqa, subhanallah ni sadaka, wa kullu tahmidatin sadaqa, alhamdulillah ni sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, la ilaha illa Allah sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, Allahu akbar pia sadaqa, wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha mema ni sadaqa, wa nahyun anil munkari sadaqa, kukataza maovu ni sadaqa. Qala wa yujzi'u dhalika au min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, na inatosheleza kwa yote haya rakaa mbili ambazo mtu ataziswali ambayo ni swala ya ad-duha. Qala al-ulama, wanachuoni baadhi yao wanatupa siri, wanasema wadhalika lianna salata amalun bijamii al-a'dha, na hii swala inaonekana inakava khairi zote hizo, yani ukiswali tu salatu duha ni kama vile ushamaliza sadaka yako ya siku. Wadhalika lianna salata amalun bijamii al-a'dha, na hili ni kwa sababu swala ni amali ambayo viungo vyote vinashiriki. Qala fa idha salla al-abdu faqad qama kullu udwin minhu biwadhifatihi wa adda shukra ni'matihi, mja anaposwali kila kiungo kinakuwa kimetekeleza wajibu wake, na kiungo kwa kutekeleza wajibu wake inakuwa tayari ndiyo shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ya kiungo hicho. Wanasema kwenye sala viungo vyote vinashiriki kwa namna moja au nyingine. Allahu akbar, unatakiwa unyooke uangalie kibla, maana hata miguu isikae hivi, miguu ikae hivi, utarukuu, utasujudu, sijui utafanya hivi, utafanya vile. Kwa hiyo viungo vyote vinakuwa katika harakati, ikiwemo vile vile moyo nao unatakiwa ushiriki, sababu swala ambayo utaiswali na moyo wako uko nje ya hiyo swala, swala hii ni swala ambayo ina mapungufu. Lakini hii kama tulivyoeleza inaonyesha umuhimu wa salatu duha. Wanasema baadhi ya wanachuoni hapa imetajwa salatu duha ambayo ni swala ya sunna kati ya swala nyingi za sunna. Wanasema miongoni mwa sababu ni kwamba salatu duha haina mahusiano na swala nyingine yoyote, yani inajitegemea. Kuna sunna kama vile za kablia au sunna za baadia, hizi zina mahusiano kwamba kwa kuwa kuna swala ya faradhi inatangulia hii, ikimalizika ya faradhi itakuja inayofuata. Lakini salatu duha wanasema katika miza zake ni swala ambayo inajitegemea, haina mahusiano na swala nyingine. Na salatu duha ni miongoni mwa swala ambazo alidumu nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sawia na salatul witri, mpaka akaita salatu duha ni salatul awabin, ni swala ya wale ambao ni wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wacha Mungu hao wapenda kheri. Salatu duha ni kama inavyofanana na jina lake,
Ni swala ambayo inaswaliwa au muda wake unaanza baada ya jua kuchomoza na likapanda kiasi cha mkuki. Wanasema wastani wa robo saa kuanzia jua linapoanza kuchomoza, wastani wa robo saa, yani limechomoza likapanda kidogo, sababu linapoanza kuchomoza ni haramu kuswali. Linapoanza kuchomoza jua ni haramu kuswali, inatakiwa lichomoze alafu lipande. Kwa hiyo anasema ni wastani wa kusubiri dakika kama 15 kuanzia linapoanza kuchomoza mpaka kumalizika kwa muda huo, ndio watu wanaruhusiwa kuanza kuswali. Kwa hiyo salatu duha wanasema inaanzia hapo, yani baada ya jua kuchomoza na kupanda kiasi cha mkuki, wastani wa robo saa. Salatu duha inaanzia muda huo mpaka wakati wa mchana, indama yaqumu qaimu dhahira. Ni mchana wa saa ngapi? Pale jua linapokuwa hapa katikati, pale pia ni haramu kuswali. Kwa hiyo hapo pia ndiyo mwisho wa salatu duha. Ina maana likishapenduka jua umeanza kuingia muda wa swala ya adhuhuri, lakini ule muda ambao ni marufuku kuswali Ina maana hata mwisho wa salatu duha ni kwenye huo muda wa marufuku. Lakini muda bora ni upi kuswali salatu duha? Muda bora kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, salatu lawabin hina tarmadu alfisal. Salatu lawabin ndio salatu duha. Salatu duha muda wake mzuri ni pale kijua kinapoanza kukolea. Kijua kinapoanza kukolea. Kijua kinakolea saa ngapi katika hali ya kawaida? Tatu tatu nne hapo eh? Ndio kijua kimekolea. Huo ndio muda bora, lakini muda wake wote kwa ujumla ni kuanzia jua linapopanda kiasi cha mkuki mpaka jua kusimama hapo katikati. Muda wote hapo unaweza kuswali salatu duha, na raka zake zinaanzia mbili na kuendelea. Unaweza ukaswali mbili, unaweza ukaswali nne, unaweza ukaswali sita, unaweza ukaswali nne. Wanasema wala hadda li aktharihi, na wala haina ukomo, hata kama Mtume aliswali mpaka 8, lakini hata ukiongeza zaidi hapo laisa fi dhalika bas. Lakini aqal, idadi ndogo ni raka ngapi? Ni raka mbili. Na amali bora ni ile ambayo utadumu nayo hata kama itakuwa ni amali ndogo, na inawezekana kudumu kwenye salatu duha. Katika yale ambayo Bwana Mtume amewahusia masahaba wadumu nayo ni pamoja na salatu duha. Mmoja anasema katika wanafunzi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Bwana Mtume amenihusia mambo matatu. Katika hayo matatu akasema nisiache kuswali salatu duha. Kuna salatu duha na salatu ishraq. Je, ni swala moja au ni swala mbili tofauti? Wapo waliounganisha wakasema ndio hizo hizo, tofauti tu al-ishraq inaswaliwa mwanzo, muda wa mwanzo, yani pale jua linapochomoza likawa likishapanda kiasi cha mkuki, unaposwali muda wa mwanzo ule, muda wa mwanzo baada ya kuwa lishapanda kiasi cha mkuki, ndio muda wa mwanzo unaanzia hapo. Hiyo inaitwa salatul ishraq kwa sababu ina asili yake inatokamana na neno ashuruq, na shuruq maana yake ni kuchomoza kwa jua. Lakini wakasema ndio hiyo hiyo duha na ishraq ni sawa. Wengine wakasema hapana, ijapokuwa muda zinashirikiana, lakini salatul ishraq kidogo ina tofauti na salatu duha. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo imeelezea hiyo salatul ishraq, imeeleza fadhila kwamba ni sawa na kuswali hija au kuhiji hija iliyo kamilika. Akasema atakayeswali swala alfajiri jamaa, akakaa msikitini anamtaja Allah mpaka jua likachomoza, kisha akaswali rakaa mbili, ndio hiyo salatul ishraq. Fadhila zake ni 1, 2, 3. Kwa hiyo wale waliotofautisha wakasema salatul ishraq masharti yake uwe umeswali swala alfajiri jamaa msikitini, ukaendelea kubaki msikitini unamtaja Allah mpaka jua likachomoza na likapanda kiasi cha mkuki. Ukiswali muda huo, hiyo ndio inaitwa salatul ishraq. Tofauti na salatu duha, haina masharti hayo. Hata kama swala alfajiri umechelewa jamaatan, au hata kama umeswali jamaa alafu baada ya hapo ukatoka ukaendelea na mishe zako, muda wowote unaweza ukaswali salatu ad-duha madamu bado iko ndani ya muda. Iwe itakavyokuwa, kikubwa ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza kuonyesha umuhimu wa salatu duha, kwamba inaweza ikasimama kwa niaba ya ibada nyingi ambazo ulitakiwa uzifanye ili uwe kila kiungo umekitolea sadaka katika kiwiliwili chako, lakini ukiswali salatu duha unakuwa umemaliza. Hii haina maana kwamba ikiwa hivyo ndivyo basi mimi napiga duha tu, nitaacha subhanallah, nitaacha alhamdulillah, nitaacha Allahu akbar. Haina maana hiyo. Tumepewa njia nyepesi, lakini hii njia nyepesi haina maana ya kufunga milango ya kheri mengine. Na mara nyingi unapoelezewa fadhila za kitu hazizuii kufanya kitu chenyewe. Ili nieleweke, mfano hiyo salatul ishraq, Bwana Mtume alivyosema ni sawa na hija. Ni hija au umra? Ha? Ni umra. Umra iliyokamilika. Hija. Sikumbuki vizuri uko mwisho alitaja umra au hija, lakini nafikiri ni hija, wallahu alam. Hii haina maana kwamba ala sasa kama ni kiswali salatul ishraq nimepata fadhila za hija, kuna haja gani ni hiji? Haina maana hiyo. Ni kuonyesha tu ubora na thawabu zinazopatikana kwenye ibada fulani, lakini ile ibada husika inabaki kuwa iko pale pale. Mfano mwingine ili tuelewane vizuri zaidi, anayeswali katika Almasjidul Haram swala moja ni sawa na swala 100,000 kwenye misikiti mingine. Ili uswali swala 100,000 inahitajika miaka mingapi?
Kwa hesabu ya haraka haraka, ili uswali swala 100,000 inahitajika miaka mingapi? Maana siku moja ni swala tano tu. Siku moja ni swala tano. Kwa hiyo ili uswali swala 100,000 ni muda mrefu. Aha. Inclusive. Inakuja ngapi? Wazee wa calculation hapo. 100,000 gawanya kwa tano. Miaka 20. Mbona nipata jibu haraka haraka alafu kirahisi. Ala kulli hal ni kipindi kirefu. Sawa sawa. Sasa hii haina maana kwamba kama swala moja ni swala 100,000, mimi nikikaa kule Maka mwezi mmoja kila siku na swali swala ngapi? Nikija Tanzania kuna haja nswali kweli? Maana itakuwa nimeswali hizo mpaka za umri wa kaburini. Itaeleweka hivyo? Hapana, hii ni kutaja fadhila, lakini kile unachotakiwa kukifanya kinakuwa kiko pale pale. Madamu ibada ya swala ni ibada ya kila siku, hata kama kule ulipata hizo fadhila, ni fadhila, fadhila hizo haziondoi wajibu. Kwa hiyo hapa tunaelezewa fadhila ya salatu duha, kwamba inatosheleza kuwa umetoa sadaka ya viungo vyako vyote. Haina maana kwamba imefuta haya khairi mengine yaliyotangulia, bali anayepata fursa anatakiwa ayafanye ili aongeze katika hazina ya khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si vibaya kwenye hadithi hii tukataja walau faida mbili au faida tatu hivi, kwa kuwa muda tayari umesha taraddad. Min fawaidi hadha alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii, taban kila kipengele huwa kina faida, lakini tutachagua tu baadhi ya maeneo ya kutoa faida. Katika faida ni fadhila za kutoa lifti. Fadhila za lifti, kumpakia mtu kwenye kipando chako. Hata Bwana Mtume kataja kumsaidia mtu ukamweka kwenye kipando chake ni sadaka. Sasa unapomsaidia ukamweka kwenye kipando chako, bila shaka huu ni msaada mkubwa zaidi. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo pia tunang'amua kutoka kwenye haya kwamba kumpa mtu lifti ni katika sadaka, madamu tu kuna usalama, madamu tu kuna usalama. Hili nalo la kuzingatia, usije ukatoka hapa kila unayemuona ustazi unampa lifti. Watu wanaweza wakakupoteza wewe na wakapoteza pia hicho chombo. Kwa hiyo angalia mazingira kwamba huyu naempa kidogo, inawezekana pakawa salama. Mwingine anaweza akaomba lifti lakini hana nia nzuri na wewe, lakini kama anayeomba lifti unamdhania kheri au unamjua na kuna uwezo wa kumpa lifti, basi ni vyema ukamsaidia, na unapofanya hivyo inakuwa tayari hiyo ni sadaka kwa upande wako. Alhamdulillah, kuna baadhi ya miji kwa kuwa watu wanaaminiana mpaka leo hili swala bado lipo. Allah wajaze kila la kheri, siwasifii, lakini ndio uhalisia na haki husemwa. Mfano Pemba, kwa wale waliotoka huko waliofika huko watakuwa ni mashahidi. Kule suala la kupeana lifti la kawaida mno, bali mimi nimeona cha ajabu, kuna watu wana helmet hawana pikipiki. Wajua helmet ya nini? Ya kuombea lifti. Yeye ni mtu atoka asubuhi nyumbani kwake enda kazini, ana helmet, asimama barabarani asubiri pikipiki, Vespa zile. Kapita mtu bana mjini, yeye mjini, ajitia helmet yake akaa juu ya kiti. Akifika mjini aacha hiyo lifti na helmet yake ofisini. Jioni aja barabarani na helmet. Naweza ukamsimamisha mtu akasimama, bana lifti wapi? Huko ndo ninakoenda. Samahani, siwezi kukuchukua, sina helmet. Anakuacha. Na kama anayo anakupa, unapanda unaenda. Si kwenye pikipiki tu hili, mpaka kwenye magari. Mimi mwenyewe nilishapewa lifti na mtu ambaye simjui, na naamini na yeye pia hanijui. Kwa ufupi tulikuwa hatujuani, lakini tunajuana kwa kuwa sote ni Waislamu. Nimesimama sehemu hivi baada ya maghribi barabarani, akapita bwana mmoja mtu mzima ana rafo, akasimama mbele akaniita. Si watu wa bara huku, akasema labda huyu ana jambo lake. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi ustazi? Salama. Kwema kwema. Unaelekea mjini? Atwende. Nikaingia ndani ya gari tukaenda.
Tuzungumza zungumza, akasema nilipokuona tu umesimama barabarani pale nikajua kilichokusimamisha ni usafiri, na madamu mimi napita na niko peke yangu hakuna ubaya, tukaenda. Akasema na hii ndio ada yetu na huu ndio utaratibu wetu. Arusha hii umpe lifti kila mtu inawezekana mwisho wa siku ukauramba wachuya, lakini iwe itakavyokuwa, panapokuwa na mazingira salama, basi ni vyema zaidi kutoa lifti kumsaidia mtu kwa kipando chako, na hiyo inakuwa ni sadaka tayari umeshatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili ambayo tunahitimisha nayo au tunamaliza nayo, na hii tumeitaja wakati tunaendelea na darsa, umuhimu wa swala ya jamaa. Umuhimu wa swala ya jamaa. Bwana Mtume kaimiza swala ya jamaa kwa njia mbalimbali, ikiwemo vile vile kutaja fadhila na thawabu anazozipata anayeswali swala ya jamaa. Salatul jamaa tafdhulu ala salati alfadhi bi 27 daraja. Lakini alianzia kabla ya hapo mpaka akataja hatua ambazo mtu anapiga kwenda msikitini, kwa sababu swala ambayo ni lazima kuswaliwa msikitini ni swala ya jamaa. Tofauti na hivyo sio lazima kuswali msikitini. Yaani swala ya sunna ambayo haiswaliwi jamaa sio lazima kuswali msikitini, bali inawezekana kuswali nyumbani ikawa ni bora zaidi kuliko msikitini, kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ya kuhimiza watu kuswali wanaume salat aljamaa fil masajidi, kuonyesha umuhimu wa swala ya jamaa, watu kuiswali misikitini pamoja, ikiwa ni utaratibu ambao tumewekewa na sheria, lakini ni utaratibu ambao kwa kweli una maslahi makubwa sana. Juzi tulienda sehemu fulani kumtembelea mmoja katika wazee wetu, yuko kidogo nje ya mji, sio sana hivyo. Amejenga nyumba yake, lakini pia sasa hivi anajenga msikiti. Anayejijua ni mwenyewe tu Muislamu pale alipo. Anajenga msikiti, msikiti mkubwa mashallah. Sasa mzee, msikiti huu utaswali na nani uko mwenyewe? Akasema naamini karibu na hili eneo langu kuna Waislamu, eneo langu hapa karibu kuna Waislamu, lakini hakuna namna ya kuwajua tofauti na hii ya msikiti. Sababu nitakapojenga msikiti pataadhiniwa, watu watakuja kuswali. Inawezekana nikaanza mwenyewe, lakini kesho wakapatikana wawili, kesho kutwa wakapatikana watatu. Tutaanza kujuana Waislamu, tunaweza kushauriana katika mambo yetu, tunaweza kuyaratibu mambo yetu. Ndio maana katika vitu vilikuwa vinapewa vipaumbele katika Uislamu ni binaul masajid, kujenga misikiti. Hivi kupitia misikiti umewajua watu wangapi? Wengi sana. Umetengeneza marafiki wangapi? Tena tunadhania kuwa ni marafiki wa kheri, wengi sana, ambao labda kama isingekuwa msikiti inawezekana usingekuwa na marafiki wa sampuli hiyo. Kwa hiyo msikiti katika Uislamu ni kitu ambacho kinabeba ujumbe mzito, ndio maana kina umuhimu mzito. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimfikie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, kullu salama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo alichonacho mwanadamu ni wajibu kukitolea sadaka kati ya viungo 360. Kullu yawmin tatlu'u fihi shams, kila siku ambayo jua linachomoza anatakiwa atolee sadaka viungo vyake. Lakini katika sadaka ta'dilu baina ithnaini, sadaka ni kuhukumu kwa uadilifu, kwa suluhu au kwa hukumu baina ya wawili waliokosana, ni sadaka hiyo. Watuinu rajula fi dabbatihi fatahmilu lahu alaiha, na ukamsaidia mtu kwenye mnyama wake, kipandwa chake, gari yake, ukamweka juu ya hicho kipandwa. Au unaweza kutafsiri tafsiri nyingine, ukamuinulia mzigo wake ili aupokee, au ukambebea mzigo wake ukamwekea. Au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, au ukamuinulia mzigo wake ili aupokee auweke kwenye gari, ni sadaqa, au kwenye kipando ni sadaqa. Qala wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri ni sadaka. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unayopiga kwenda msikitini Ni sadaka. Watumitu al-adha ani tariqi sadaqa, na kuondoa kero njiani panapopita watu vile vile ni sadaka, na imekuja katika riwaya ya Imamu Muslim, wayujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, na inatosheleza kwa yote haya kwa kuswali raka mbili za salatu duha. Hadithi anaipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim, na hii riwaya ziada anaipokea al-Imamu Muslim. Tutosheke na kiasi hiki. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi ya 27. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.